Mbele zako, wanasema mtakatifu, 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 mtakatifu ni wewe. Wanainua taji zao, wanasema ni wewe tu, wanasema ni wewe tu, wanasema ni wewe tu mtakatifu, wanasema ni wewe tu, wanasema ni wewe tu. Hakuna kulinganishwa nawe, hakuna kufananishwa nawe. Wewe ndiyo Mungu, wewe ndiyo Mungu. Wewe ni kama maji ya kina kirefu ambayo hayapigi kelele.
Yes.
Umeshiba, wingi wa siku na utajiri. Etasataya. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Nchi, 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 tangaza sifa za Bwana. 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 Tangaza, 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 tangaza ukuu wa Mungu, tangaza ukuu wa Mungu. Aya, ya, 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 ya. Reke shata, reke shete, rima, rapa, rima, rimo, shata, reke, shata, rimo, rima, rabo, rasha, reke, rikaka, rakaka, rebobobo, risa, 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 ribobobobo, rikakakakaka.
Yes. Ndio. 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 Ndio.
Ey, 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 ka, ka. Ri, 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 ri.
Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako.
Kushukuru ninakutukuza kwa ajili ya watu hawa. Mfalme, unastahili sifa za kwako Jehova Jireh. Asante kwa ajili ya kijana huyo aliyoko mahali hapa Bwana. Asante kwa ajili ya watu hao ambao Bwana umewapa hii neema ya kuwepo mahali hapa. Asante kwa ajili ya watu hao waliokusifu katikati ya malango na madhabahu ya mahali hapa Mfalme. Unastahili sifa Jehova Jireh. Unastahili sifa Jehova Shammah. Unastahili katikati ya malango ya mahali hapa ya Bwana. Wewe peke yako Mfalme, peke yako unatenda yaliyo makubwa, unatenda katikati ya malango ya mahali hapa. Baba, ninalitukuza jina lako. Ikiwa ni siku ya saba, umeachilia hiyo neema kwa ajili ya watu wako e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen. Muongezee Yesu makofi tena. Haleluya. Haleluya, haleluya. Amen. Praise. Mbaki hapo hapo. Nishukuru kwa yaliyosalia juu yangu.
Aina ya masalia yaliyosalia juu yangu leo hii, ikiwa ni utimilifu wa siku 7, wakati Bwana
Hebu sema leo hii ikiwa ni utimilifu wa siku saba, wakati Bwana anaumba na siku ya saba alipumzika.
na siku ya 7
Hebu sema najipatanisha. Hebu sema najipatanisha na uweza huo wa kifalme leo hii kwa jina la Yesu.
nimepatanisha, najipatanisha na uweza huu wa kifalme leo hii kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Keti. Ninakusihi ushuhuda huu ukawafundisha watu waielewe thamani ambao Bwana umeiweka juu yao, waelewe thamani ya kukukiri wewe ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Baba, ninajua hakika watu hao hautawaacha. Yoyote aliyekuwa kwenye shimo kwa sababu binti huyu amekukiri wewe Bwana, ninakusihi na kukuomba uwaondoe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pigie Yesu makofi tena.
Hiyo ahadi itakuwa juu kwa jina la Yesu.
Itakuwa juu yangu kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Tuketi. Yoyote yule aliyeokoka, aliyekiri kwa kinywa chake kwamba Yesu kwake ni Bwana na Mwokozi wa maisha, anayemtegemea Yesu kwenye maisha yake, kuna ahadi Mungu huwa anamkirimia. Kuna ahadi Mungu ambazo huwa anamkirimia. Na ahadi hizi tuliondolewa kimsingi. Wakati shetani anafanya uharibifu, hizi ahadi tukanyang'anywa. Hizi ahadi tulizonyang'anywa, Yesu amekuja kuzirejesha msalabani. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Na hizi ahadi Ni za watu wale wote waliomkiri Yesu. Kitu ambacho nataka nikwambie mtu wa Mungu, kama umeokoka ukasema maisha yangu yote ninaweka mikononi mwa Bwana, kitu kitakachokusaidia usifanye dhambi tena. Kama uliwahi kwenda kwa waganga, umeokoka, Yesu ni Bwana, usiende kwa waganga tena. Kama ulikuwa unaloga, unalogeshwa, umepewa madawa yako huko nyumbani, sasa hivi ni nyakati za kumtumaini nani? Yesu. Usitende dhambi tena. Wakati Yesu anakutana na mama mmoja ambaye huyo mama alikuwa anashtakiwa kwa sababu ya kosa alilolifanya. Na wakati Yesu anaendelea kusikiliza mashtaka yale, kitu kilichofanyika mwishoni kabisa anamwambia simama uondoke, usitende dhambi. Kwa hiyo kitu pekee kinachoweza kikakutunza wewe kuendelea kukaa katika ahadi hizi ambazo Bwana amekuahidia ni kutokutenda dhambi tena. Mara nyingi kumekuwa na maigizo kwa Wakristo wengi, wanaokoka lakini wokovu wao wanauacha kanisani, mtaani wanaenda kama wanavyotakiwa kwenda huko mtaani, kinyume na kanuni za wokovu. Nakuta Mkristo ni mtakatifu kanisani, mtaani ni mtu mwingine. Maisha ambayo Bwana amekuahidia wewe uyaishi yanataka kuonekana kila sehemu, yaonekane kanisani, yaonekane kwenye nyumba yako, yaonekane kwenye biashara zako, yaonekane kwenye aina ya maisha ambayo Bwana amekupa. Hebu nipungie mkono namna hii kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ametukirimia ahadi kubwa mno kama wateule wake. Mteule ni yule aliyeamini ndani yake na kwa kinywa chake akaamua kumkiri Yesu, akamkabidhi maisha. Huyo ndiye mteule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya kwanza mstari wa 4, sura ya kwanza mstari wa 4 anasema hivi: tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia za uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Nikazie macho yako hapa hapa. Ninarudia huu mstari, kuna kitu kikubwa kiko hapa. Anasema tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia za uungu. Nisikilize vizuri kabisa. Mpate kuwa washirika wa tabia za uungu.
Anaposema muwe washirika wa tabia za uungu, tafsiri yake unapomkiri Yesu kwako akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maanake kinachofanyika ule uungu ambao Bwana alikuumba nao mwanzoni, kwamba tumuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu akamiliki na kutawala, ile roho inaingia kwako. Nani ananielewa? Nani ananielewa? Nani ananielewa? Nipungie mkono namna hii. Ninaomba niongee hii point usikilize. Anaposema umekirimiwa ahadi kubwa mno na za thamani, kwamba upate kupokea ahadi ile ambayo imebeba ndani yake tabia za uungu. Maana unapookoka Mungu huwa anaruhusu uungu wake unakuwa kwako. Amen. Amen. Unaanza kuishi kama Mungu. Mwanzoni anasema na tumuumbe mtu kwa mfano. Kwa hiyo kama Mungu amekuumba ili ufanane naye, kitu anachokitaka kwako kitokee, uishi kama Mungu. Mungu wetu ni mtakatifu. Hata wale wanaomwabudu, wanaomtumaini wanapaswa kuwa watakatifu. Nani ananielewa? Nani ameelewa hii point? Nasema hivi, ukishaokoka ukamkiri Yesu, yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Kinachozalishwa ndani yako ni tabia ya uungu, na ile tabia ya uungu, Mungu anataka uwe mtakatifu, mtu wa Mungu. Amen. Amen. Uwe mtakatifu, na ule utakatifu umebeba aina ya maisha ya kwako ambayo unapaswa uyaishi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana nikakwambia hivi, wakati adui shetani anaona ili jambo lililotokea kwamba Mungu amempendelea sana mwanadamu, Mungu amempendelea sana mwanadamu, akabadilisha hatima za watu. Ongeza sauti kusema shetani akaweka uharibifu. Hebu sema akabadilisha hatima za watu. Wakati anabadilisha hatima ya kwako, anataka uishi kama yeye, uishi kama laana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Uishi kwa laana, uishi mtu ambaye wa mateso, uishi mtu ambaye ni wa kuhangaika, uishi mtu ambaye ni wa kulia kila siku. Nimesema Mungu hajakusudia sisi tuteseke. Shida ya watakatifu wengi, Wakristo wengi, hamtaki kuiachia hiyo mzigo. Amen. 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 Ni lazima muiachie hiyo mizigo. Lazima muiachie. Amen. Amen. Kama unaona ndani yako kuna dhambi, lazima uiachie. Unapookoka hiyo dhambi inakuwa haina nafasi kwako tena. Nani ananielewa? Si mnanielewa wote? Mnanielewa wote? Maandiko yanasema sisi tumekirimiwa ahadi, na mkondo wa ahadi huu ulikuwa kwa Ibrahimu. Na wakati huo Ibrahimu amepewa hiyo nafasi ya kwamba uzao wake wote utaishi ile ahadi. Shetani akaingia chuo, akaona hawezi kuruhusu tukaishi kwa baraka kubwa ambazo Mungu alimwahidia Ibrahimu. Ameturejeshea kwetu akiwa msalabani. Na we kanuni ya kuzipokea hizi ahadi, kanuni ni moja. Kanuni ni moja. Hebu sema kanuni ni moja. Hebu sema kanuni ni moja. Hebu sema kanuni ni kumkiri Yesu. Anasemaje kwenye Mwanzo?
Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Abrahamu,
Hebu sema Bwana akamwambia Abrahamu.
toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Ndio. Anasema uende mpaka nchi atakayo kuonyesha. Manake ni nchi ya kwako ambayo imebeba mafanikio yako. Amen. Amen. Niangalie mimi, niangalie. Niangalie mimi huku naye fundisha. Mstari wa pili.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa,
Hebu sema namba moja. Atanifanya kuwa taifa kubwa.
na kukubariki
Hebu sema na kukubariki.
na kulikuza jina lako,
Hebu sema na kulikuza jina langu.
nawe uwe baraka.
Hebu sema nami niwe baraka. Hebu sema nami niwe baraka. Hebu sema nami niwe baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ahadi ilikuwa imefungamana ndani ya nani? Ya Ibrahimu, kwamba uzao wake ambao ndio sisi, uzao wake ambao ndio sisi. Nani ananielewa?
Amen. Nisikilize.
Ehe.
Na kwa uzao wako baada yako.
Hebu sema na kwa uzao wako baada yako. Ehe.
Nami nitakupa wewe
Hebu sema nami nitakupa wewe. Ehe.
na uzao wako baada yako
Ehe.
nchi hii unayoikaa ugeni.
Hebu rudia, sema nchi hii unaoikaa ugeni. Nisikilize vizuri. Wakati Mungu anaumba, alikusudia wewe uwe baraka kwa watu wengine. Alikusudia wewe uwe baraka kwa watu
wengine.
Adui shetani alipoangalia akasema huyu mtu akiwa baraka kwa mtu mwingine, manake yeye kitu hicho hajakitaka. Akabadilisha hatima ya kile alichokuwa amekibeba cha wewe kuwa baraka kwa watu wengine. Lakini Mungu akaangalia akasema hawa watu nilikusudia wawe watu wa kuzipokea ahadi zangu katika ulimwengu wa roho, waishi kama mimi ninavyotaka. Ndio maana jana nikazungumza kitu hiki, nikasema watu walio wengi wanaishi katika mateso kwa sababu ahadi zao zimebadilishwa, Hatima zao zimebadilishwa. Kitu alichokifanya Yesu Kristo msalabani. Hem, sema kitu alichokifanya Yesu msalabani.
Kitu alichokifanya Yesu msalabani.
Hem, ongeza sema kitu alichokifanya Yesu msalabani.
Kitu alichokifanya Yesu msalabani.
Alienda kutengua.
Alienda kutengua ile mitego yote ya shetani aliyokuwa ameiweka juu ya wateule ili wasiishi Kwenye ile ahadi.
ile mitego yote ya shetani aliyokuwa ameiweka juu ya wateule ili wasiishi kwenye ile ahadi. Kitabu kile cha Waebrania, anza mstari wa 13 na 14. Sikiliza anachokisema. Sikiliza vizuri kabisa, nikazie macho yako. Anasemaje?
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Hem, sema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Hem, ongeza sauti yako, sema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Ehe.
Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Nani alifanywa laana? Nani alifanywa laana? Nani aliyefanywa laana? Ehe.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu.
Maana imeandikwa, Hebu sema amelaniwa kila mtu. Ehe.
Aangikwaye juu ya mti.
Aangikwaye juu ya mti. Tafsiri nyingine, amelaniwa mtu yoyote aangikwaye msalabani. Kwa hiyo kitu alichokifanya Yesu msalabani, yeye ilibidi aichukue ile lahana ambao shetani alikuambia wewe kwamba utakuwa umelaniwa. Yesu msalabani akaichukua ile laana, akaenda msalabani kwa ajili yako. Kwa hiyo kitu alichokifanya na kanuni aliyoifanya, ilibidi yeye ahesabike kuwa mtu aliyelaniwa ili wewe uipokee baraka ambayo Mungu alikuwa amekusudia. Ehe, endelea.
Ili kwamba
Ili Bwana,
ili kwamba baraka ya Ibrahimu,
Hem, sema ili kwamba, ehe,
baraka ya Ibrahimu,
baraka ya Ibrahimu
iwafikie mataifa,
iwafikie mataifa
katika Yesu Kristo,
katika Yesu Kristo,
tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Amen.
Amen.
Kitu ambacho Yesu alikifanya msalabani, alihakikisha aende yeye akae msalabani, alafu ahesabike kuwa mtu wa laana, ili kwa sababu hiyo wewe uweze kupokea ahadi ya Ibrahimu. Ahadi ya Ibrahimu anasema namba moja, atalikuza jina lako. Hem, sema atalikuza jina lako.
Atalikuza jina lako.
Namba mbili, utakuwa mtu mkubwa.
Utakuwa mtu mkubwa.
Hemu kiri haya maneno ni mazuri kwako. Hem, sema namba moja. Namba moja, ahadi kwangu kutoka kwa Ibrahimu.
Kutoka kwa Ibrahimu.
Namba moja, nitakuwa mtu mkubwa.
Nitakuwa mtu Nitakuwa mtu Namba mbili.
Nitakuwa mtu mkubwa. Namba mbili, Namba mbili, nitakuwa mtu wa faida kwa watu wengine.
Namba mbili. Nitakuwa mtu wa Kwa watu wengine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unapokuwa mtu mkubwa, manake kile kilichokusudiwa na Mungu wewe ukiishi kwenye maisha yako ndicho unachokiishi. Niliwahi kutoa ushuhuda hapa, nikasema kuna mtoto mmoja alizaliwa. Baada ya kuzaliwa akakua, akaenda shule kusoma. Wachawi walipogundua kwamba huyu mtoto akisoma atakuwa mchungaji, wakambadilishia kazi. Wakaenda kwenye hatima yake, wakaibadilisha, wakampa kuwa fundi cherehani. Kwa hiyo wakati niko sehemu hiyo ninafanya huduma Iringa, sehemu moja panaitwa Ndiuka, ninaomba ndio yule mtoto sasa mapepo yanalipuka. Yanasema mnawezaje kumtoa huyu mtu? Tulishaingia agano naye. Nikawauliza agano gani mliingia? Wanasema sisi tulimchukua huyu baada ya kuona hatima yake, huyu mtu atakuja kuwa mchungaji. Na tukasema huyu mtu akiwa mchungaji atasaidia sana familia. Kwa hiyo tukabidi tumbadilishie hatima yake ili asije kusaidia familia. Kumbe mchawi anaweza akabadilisha hatima ya kwako wewe, mtu wa Bwana ulioko mahali hapa, akakuharibia mfumo wako wa maisha ili usije kusaidia wengine. Hem, sema leo hii.
Leo hii.
Hem, sema leo hii.
Leo hii.
Hem, sema leo hii.
Leo hii.
Hatima yangu iliyobadilishwa na adui shetani, ili baraka ya kusaidia wengine isitimie.
Hatima yangu iliyobadilishwa na adui shetani, hii baraka ya kusaidia wengine Isitimie.
Hem, sema leo hii.
Leo hii.
Kwa njia ya Yesu, Kwa njia ya Yesu, Nimemkiri kwa kinywa changu, Yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, Ananirejesha kwenye hiyo nafasi na hiyo baraka ya kumiliki Ili niwe faida kwa watu wengine, Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa njia ya Yesu. Kwa njia ya Yesu. Nimemkiri kwa kinywa changu. Yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amenirejesha kwenye hiyo nafasi na hiyo baraka Ya kumiliki. Ili niwe faida kwa watu wengine. Kwa jina la Kwa damu ya Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kwa hiyo mashetani akambadilishia yule binti hatima yake. Mungu akimtazama yule binti anamuona ni mchungaji anayepaswa kusaidia familia. Shetani amebadilisha, anasema hatutampa uchungaji kwa sababu alishambadilishia hatima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kazi ya Yesu aliyoifanya msalabani, alibidi yeye mwenyewe awe laana, yeye mwenyewe ahesabike kuwa laana. Watu wengi wako hapa sasa hivi, wapo wengi kabisa, wapo wengi. Wengine wamelaniwa kwa kusikia, wengine wamelaniwa bila kusikia, lakini wanatembea kwenye maisha ya laana. Nimesema hivi, kuna watu wengi wanaishi maisha ya tabu, lakini walilaniwa na watu. Nao walivyolaniwa, wengine wanajua, wengine hawajui, wengine wanasikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na leo hii ninataka tumwambie Yesu yeye aliyeangikwa msalabani, ili kwa njia ya Yesu yeye aliyekaa msalabani zile laana zikatuachie. Tafsiri ya neno laana ni kukufanya wewe usiwe mtu wa baraka kwenye maisha yako. Ndio maana tukasema chochote mtu anachokigusa kinakuwa kifanikiwi kwa sababu ya lango la laana. Chochote anachokuwa anakianzisha kinakuwa mfu kwa sababu ya lango la laana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hadi yake anasema chochote utakachoweka mkono wako nitakibarikia, alafu nitakufanya uwe mtu mkubwa. Ni tofauti na maisha ambayo tunayaishi wa Kristo. Ndio maana ninasisitiza sana, ni lazima watu turejee kwa Yesu. Turudi kwa Yesu. Turudi Tuondoke kwa waganga.
kwa Yesu.
Turudi Ili tunaporudi kwa Yesu, ile ahadi yetu ya kwamba sisi tutakuwa watu wakubwa irejee kwetu.
kwa Yesu. Amen.
Irejee Irejee
kwetu. kwetu.
Ninachotaka nikifanye majira haya ni wale wote ambao waliwekewa laana juu yao. Aidha, unajua ulishawahi kutamkiwa na mzazi na ndugu na jamaa, ile laana wakakwambia umelaaniwa. Tafsiri yake wewe hauwezi kufanikiwa kwenye maisha yako yote. Hapa kinachohitajika ni kumwambia Yesu, wewe ndio uliyelaaniwa msalabani, alafu ninaomba uchukue hii laana niliyowahi kusemewa mimi, alafu wewe mwenyewe unipe hizo baraka ambazo umefungamana nazo kwenye msalaba wako, ili niishi kama Ibrahimu alivyoahidiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unanielewa nipungie mkono namna hii. Pungie mkono namna hii. Swali langu la kwanza, kama uko hapa uliwahi kulaniwa na mtu, aidha mzazi, tunataka tukate rufaa hapa, tumwambie Yesu hiyo laana ichukue kwenye msalaba wake, alafu wewe akupe baraka. Nyanyua mkono juu. Nyanyua mkono juu. Kama uliwahi kulaniwa, ukalaniwa tu na mzazi, ninaomba nikuambie ukweli, kama uliwahi kulaniwa, hauwezi kuchomoa hata siku moja tusipotumia hii kanuni, hii kanuni, hii kanuni ya kukuchomoa, ambayo hii kanuni ya msalaba peke yake ndio inaweza ikakutoa hapo. Peke yake ndio inaweza ikakutoa hapo. Ndio maana mstari wa 14 anasema ili kwamba baraka za Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Simama juu wewe ambao uliwahi kutamkiwa laana. Simama tu, simama tu.
Njia kwa ajili yangu. Mimi najua Bwana,
najua Bwana anatengeneza njia. Nyanyua mikono yako juu.
Anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana,
najua Bwana anatengeneza njia.
Anatengeneza
Anatengeneza njia
njia Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, saa hii niko mbele zako, niko mbele zako, nafsi yangu, mwili wangu na roho yangu.
Bwana Yesu, niko mbele zako, niko mbele zako, nafsi yangu, mwili wangu na roho yangu.
Ni kweli kabisa nimeishi kwenye maisha ya kutangatanga.
Ni kweli kabisa nimeishi kwenye maisha ya kutangatanga.
Ni kweli kabisa nimeishi kwenye maisha ya mateso kwa sababu ya kinywa cha mwaminifu, cha uharibifu kilichotamka juu yangu, kwa sababu ya kinywa cha kichawi kilichotamka juu yangu,
Ni kweli kabisa nimeishi kwenye maisha ya mateso kwa sababu ya kinywa cha uharibifu, kilichotamka juu yangu, kwa sababu ya kinywa cha kichawi kilichotamka juu yangu,
kikanilaani nafsi yangu, mwili wangu, roho yangu ikatengwa na yale mafanikio niliyoahidiwa na Mungu wangu.
kikanilaani nafsi yangu, mwili wangu, roho yangu ikatengwa na yale mafanikio niliyoahidiwa na Mungu wangu.
Baba amesema amenikirimia zile baraka kubwa mno kuliko ninavyowaza.
Baba amesema amenikirimia zile baraka kubwa mno kuliko ninavyowaza.
Saa hii nimekuja kwenye madhabahu ya mahali hapa,
Saa hii nimekuja kwenye madhabahu ya mahali hapa,
ninasemesha aina ya uharibifu wa maneno yaliyonilaani, aina ya uharibifu wa maneno yaliyonilaani nafsi yangu, nikapita kwenye mateso, nikapita kwenye uharibifu.
ninasemesha aina ya uharibifu wa maneno yaliyonilaani, aina ya uharibifu wa maneno yaliyonilaani nafsi yangu, nikapita kwenye mateso, nikapita kwenye uharibifu.
Saa hii nimenyanyua mikono yangu, ninasarenda kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Saa hii nimenyanyua mikono yangu, ninasalenda kwa Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai.
Leo hii ninatengua hizo sheria za laana za kutokufanikiwa,
Leo hii ninatengua hizo sheria za laana za kutokufanikiwa,
mipaka niliyowekewa na hiyo miungu iliyosikia kulaaniwa.
mipaka niliyowekewa na hiyo miungu iliyosikia kulaaniwa.
Shetani, sehemu hiyo ulioandika laana zangu, saa hii kwa kinywa changu ninamkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ili aniondolee hizo laana kwenye msalaba wake.
Shetani, sehemu hiyo ulioandika laana zangu, saa hii kwa kinywa changu ninamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ili aniondolee hizo laana kwenye msalaba wake.
Maana imeandikwa, kwa kuangikwa msalabani Yesu, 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 Yesu aliondoa hizo laana, na majira haya naitengua hiyo laana kwa njia ya msalaba, kwa njia ya msalaba.
Maana imeandikwa, kwa kuangikwa msalabani Yesu, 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 Yesu aliondoa hizo laana, na majira haya naitengua hiyo laana kwa njia ya msalaba, kwa njia ya msalaba.
Maana imeandikwa, msalaba kwetu tunaoamini ni ushindi.
Maana imeandikwa, msalaba kwetu tunaoamini ni ushindi.
Na leo hii niko kwenye madhabahu ya Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, ninachota hizo baraka za Yesu Kristo msalabani.
Na leo hii niko kwenye madhabahu ya Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, ninachota hizo baraka za Yesu Kristo msalabani.
Leo nakiri kwa kinywa changu, kuanzia leo ninaishi kwenye baraka.
Leo nakiri kwa kinywa changu, kuanzia leo ninaishi kwenye baraka.
Mimi ni mtu mkuu, mtu mkuu.
Mimi ni mtu mkuu, mtu mkuu.
Mimi ni faida kwa watu wengine.
Mimi ni faida kwa watu wengine.
Hizo laana nilizoambiwa ninazifuta kwa nguvu ya msalaba.
Hizo laana nilizoambiwa ninazifuta kwa nguvu ya msalaba.
Nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu.
Nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu.
Mahali ulipo hapo, fungua kinywa chako, hebu mwambie Bwana, nafuta hizo laana, nafuta hizo laana, nafuta hizo laana, nafuta hizo laana, futa hizo laana zote, hizo laana ambazo umesemeshwa, hizo laana ulizoambiwa nao mababu waliokutangulia, nao mama waliokutangulia, nao baba waliokutangulia. Laana zote, laana zote, laana zote, laana zote. Kiri mahali ulipo, mwambie Bwana nafuta, mwambie Bwana nafuta, mwambie Bwana nafuta, mwambie Bwana nafuta laana zote, laana zote, laana zote, laana zote. Baba, ninakuja mahali hapa, Baba, nakuja mahali hapa, nasemesha laana zote zilizokaa juu ya watu, zilizokaa juu ya watu, zilizofunga watu wa Bwana, zilizofunga watu wa Bwana. Laana zote, laana zote, laana za mateso, laana za magonjwa, achia, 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 achia laana zote, nazifuta, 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 achia, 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 achia wana wa Bwana, achia wana wa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Achia, achia kila laana, kila laana iliyokaa kwenye maisha ya watoto wa Mungu tunaisemesha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia watoto wa Bwana, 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 achia watoto wa Bwana. Huu ni uzao mteule, uzao mteule, uzao mteule, Uzao mteule ambao umemkiri Kristo. Yesu anawatambua, Yesu anawatambua, anayatambua na maisha yao, anayatambua na maisha yao, anayatambua na maisha yao, anatambua hatima zao, hatima zao, hatima zao, hatima zao, hatima zao, hatima zao. Tunazidai, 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 tunazidai hatima zote, hatima zote, hatima zote, hatima zote, hatima zote zilizogeuzwa na laana. Tunazidai hatima, tunazidai hizo hatima, tunazidai hizo hatima, tunazidai hatima kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, laana zote futika, laana zote futika, laana zote futika kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila laana, kila laana, kila laana, kila laana, kila laana iliyokaa kwenye maisha ya watoto wako, kwenye maisha ya watoto wako, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Laana zilizowekwa za kiasili, zilizowekwa kwenye biashara za watoto wa Mungu zinashindwa kufanikiwa, tunazipasua, tunazitangua kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Laana zote, laana zote, laana zote, laana zote ambazo Yesu alizifia msalabani, tunapatanisha baraka ya Yesu Kristo, baraka ya Yesu Kristo, baraka ya Yesu Kristo itengue kila laana, itengue kila laana, itengue kila laana, itengue kila laana, itengue kila laana za kipepo, za kipepo, za maneno watoto wa Mungu walizotamkiwa na wazazi na ndugu, walizojitamkia wao wenyewe kwa kujua au kwa kutokujua. Kila laana, kila laana, kila laana, kila laana tunaisemesha, achia maisha, achia hatima, achia maisha, achia hatima katika jina la Yesu Kristo. Achia maisha, achia hatima katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu. Laana zilizokaa kwenye milango ya ndoa za watoto wako, wanashindwa kupata ndoa kutoka kwa Bwana, hizo laana tunazipiga kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Laana zilizokaa kwenye vitovu, kwenye vitovu, kwenye vitovu zinapigwa, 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 zinapigwa kwa moto, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu. Laana zote zilizokaa kwenye maisha ya utumishi, laana zote zinazozuia maisha ya utumishi zinapigwa, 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 zinapigwa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inachukua hizo laana jioni ya leo. Damu ya Yesu inachukua hizo laana jioni ya leo. Damu ya Yesu inachukua hizo laana, hizo laana jioni ya leo zinachukuliwa, zinaondolewa, zinavuliwa, zinavuliwa hizo laana zinavuliwa kwenye matumbo. Laana zilizokaa kwenye matumbo zinavuliwa, zinavuliwa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inapita, inapita, inafanya toba kwa zile laana zote ambazo walijitamkia wao wenyewe bila kujua. Laana zote zilizokaa kwenye maneno zinafutwa, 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 zinafutwa.
Haya, zinaachia zote laana hizo, zinaachia zilizo kwenye vizazi vyenye vizazi, laana za vizazi.
Laana za vizazi, laana za vizazi, nasambaratisha majira haya, natoa majira haya, hizo laana zote, hizo laana zote, laana za vizazi zote zinaondoka, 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 zinaondoka. Laana za mateso, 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 mateso kwenye ulimwengu wa roho, toka, achia, toka, achia, laana, achia, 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 laana, achia, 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 laana, achia, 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 laana zote, laana zote, laana zote, laana zote zinaachia, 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 zinaachia. Ninyi marana, ninyi laana, ninyi laana, ninyi laana, ninyi laana, mliokaa hapo, mliokaa hapo, ninyi laana mliokaa tumboni, ninyi laana mliokaa tumboni, haya mnaachia, haya mnaachia, haya mnaachia, laana zote, laana zote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, toka, laana, achia, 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 achia uzao wake, achia uzao wake, we laana achia, we laana achia, we laana achia, natengua, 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 oh rapa pa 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 riebo shakataya, natengua hizo laana zote, hazitakuwa juu yao, hazitakuwa juu yao.
Yes. Ndio. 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 Yes.
We laana na mateso, we laana na mateso, we laana na mateso, we laana na mateso, achia tumbo lake, achia tumbo lake, laana na mateso, toka, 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 laana zote, laana zote, laana zote, achia watoto wa Bwana, achia watoto wa Bwana. Natamka mahali hapa, natamka mahali hapa, we laana, we laana, we laana na majina yako, achia, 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 achia kila mipaka, mipaka yote, mipaka yote ya kiuchumi iliyowekwa, iliyowekwa, iliyokaa kama laana, toka, achia kwa jina la Yesu. Achia uchumi wa watu, achia uchumi wa watu, achia uchumi wa watu, achia uchumi wa watu, achia, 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 achia. Ninyi mapepo, ninyi mapepo mlioko hapa, mliyemtesa mama huyu kwa muda mrefu, mapepo mnie hapa, mliokaa hapa, hao mwisho kuisha leo hii, hamtakaa juu yake tena.
Yes. Ndio.
Ondokeni, ondokeni, mlikamata uchumi wake ninyi mapepo, mlikamata uchumi wake aishi kama wengine. Today mwisho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haya, ninatengua hiyo mikataba yote ya kuzimu, hiyo laana yote, hiyo laana na mikataba ya kuzimu inatenguliwa leo. Out, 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 fire, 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 fire. Achia, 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 achia. Rana, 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 rana. Haya, achia, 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 achia. We rana, achia. We rana, achia, nasema. Rana, achia, nasema. Toka, wachie iwe rana. Achia ni rana, achia. Nasema achia ninyi rana. Nasema achia ninyi rana. Ninyi laana mnaoitwa kwa majina yenu, achia watoto wa Bwana leo hii. Nimekuja kutengua hiyo kanuni ya laana. Nimesema aliyetamkiwa laana, haya ninaiondoa, naiondoa kwenye nafsi hiyo. Hautaishi we laana, hautaishi we laana, hautaishi. Toka, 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 toka. Laana, achia, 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 achia. Haya, laana zilizokamata matumbo, laana zote zilizokamata matumbo, laana zote zilizokamata matumbo, hayo hayo matumbo, hayo matumbo, hayo matumbo, laana zilizokamata matumbo, laana zilizokamata matumbo, laana zilizokamata matumbo, haya zinaachia, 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 zinaachia. Out, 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 out. Toka, achia, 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 achia. Fanya haraka, achia, achia we laana, toka, mwachieni, toka, mwachieni, toka, mwachieni, toka, mwachieni. Haya, mwachie, mwachie, toka we laana, toka we laana. Umekamata mikono yake, naifungua hiyo mikono, naifungua hiyo mikono, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Harama kama laana, toka, achia, achia tumbo lake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Laana, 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 mwachieni huyu mtoto. Laana za kichawi, laana za kichawi, toka, mwachieni. Laana za kichawi hizo, laana za kichawi, toka, mwachie kabisa. Haya, achia kwa jina la Yesu.
Toka, achia, achia, achia. Achia mikono yake. Chochote anachofanya atafanikiwa. Nimetamka leo ndivyo itakavyokuwa kwa jina la Yesu. Pokea hiyo baraka, pokea hiyo baraka ya Ibrahimu, ya Ibrahimu. Wale wakutenga na hiyo baraka ya Ibrahimu, toka, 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 toka. Achia, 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 achia. Achia mara moja. Toka, toka, toka. Haya, achia, achia. Toka, toka, achia tumbo, toka, achia tumbo. Out kwa jina la Yesu. Laana, achia nafsi yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nafsi yake iachiwe, nasema. Nafsi yake iachiwe, nasema. Nafsi yake achia kwa jina la Yesu. Laana achia, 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 achia. Achia nafsi yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Achia uchumi wake, achia masomo yake, achia kwa jina la Yesu. Laana kwa mamlaka niliyopewa na Mungu aliye hai. Achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Laana hamtakuwa juu yake from today. Nafsi yake naikomboa kwa damu ya Yesu. Laana kama adhabu, kama adhabu, kama adhabu kwenye uchumi, naondoa nafsi na itenga na hiyo laana kwa jina la Yesu Kristo. Laana zilizokamata mikono, nasemesha laana zilizokamata mikono, mahali mikono ilipoibiwa, ilipokatwa hiyo mikono, ilipokatwa hiyo mikono. Haya, ninaita mikono, naita mikono, naita mikono leo, naita mikono madhabahuni, naita mikono, naita mikono, naita mikono, naita mikono, naita mikono, naita mikono madhabahuni, madhabahuni.
Njoo! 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 Njoo!
Mikono inaitwa, mikono inaitwa, mikono inaitwa, mikono ya watu.
Njoo! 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 Njoo!
Laana ninyi, achieni mikono ya watu, achieni mikono ya watu.
Yes.
Laana achia, achia mikono ya watu, achia mikono ya watu. Laana haya, mwachieni. Mmemwekea mipaka kwamba hata